Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI. Bado upo nami Bernard James BJ pamoja na Abdalla Othman, na sasa ni mjadala mkuu sehemu ya kwanza, na leo tunajikita kwenye nini?
Na leo Bernard, tutajikita katika kutazama nafasi ya mwanamke katika kukuza sekta ya utalii, kwa sababu ni miongoni mwa sekta ambazo zina mchango mkubwa kwa taifa la Tanzania.
Yeah.
Na sasa na idadi ya wanawake ni wengi kuliko wanaume, na hii ni kulingana na sensa ya watu na makazi. Kwa maana hiyo, kama wao watatoa mchango mkubwa katika sekta hii, kwa namna moja ama nyingine itasaidia kukuza sekta kwa kiasi kikubwa.
Sawa mtazamaji, ndio hivyo, sensa tuna makazi ya mwaka 2022 ikibainisha kwamba Tanzania bado wanawake ni wengi kuliko wanaume, na kesho kutwa wana jambo lao, lakini tumeshaona matukio mengi sana yakifanyika. Tumefanikiwa kuwa na mgeni wetu hapa. Karibu sana katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI.
Nashukuru sana.
Mtazamaji kwanza afahamu tupo na nani, manake sisi bendera mlingoti, chuma mlingoti, lakini nataka wala ukaribia katika kipindi walau kufahamu ni nani na unatoka sehemu gani. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina ni afisa uhifadhi daraja la kwanza Cecilia Nkwabi. Ninafanya kazi katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania na kituo changu ni Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane.
Ndio.
Kwa hiyo leo niko hapa kwa kutokea Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane.
Okay, hongera. Ulishafika Saanane?
Nimewahi kufika, nilijua tu
Ulienda nani?
Nilienda nini? Si nimeenda na boti. Kwa jamaa
Wewe unaweza kupanda boti wewe?
So boti si kama baskeli.
Mimi nimekwenda mara mbili kule na nilienjoy kweli kweli. Katika wanyama ambao nawapenda sana mimi ni wanyama jamii ya nyani. Penda sana tumbili.
Ni uliwaona?
Wanaona huko, lakini kule nimeona pia wengi.
Mimi niliona ambaye ndege, nilimwona tausi ndio alinivutia zaidi.
Okay.
Ile nimefika.
Sawa. Imenikumbusha kipindi fulani naenda Butiama kule kwa mzee Nyerere kule, nikakuta wengi wale ambao kipindi kile walipelekwa kule. Wengi sana, watu wanawashangaa na wenyewe wanawashangaa pia. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana sana.
Ndio.
Natamani tufahamu hali ya utalii kwanza, hususan katika kisiwa cha Saanane ikoje mpaka wakati huu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hali ya utalii katika Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane inaendelea kukua siku hadi siku. Na bahati nzuri sana mimi ni mmoja wa waanzilishi katika hifadhi yetu ya Kisiwa cha Saanane. Kwa hiyo nikiangalia wakati imepewa hadhi ya kuwa hifadhi mwaka 2013 mpaka leo 2026 kuna mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko kwa maana ya mwitikio wa watu kutembelea hifadhi yetu, hususan nazungumzia watalii wa ndani kutoka jiji la Mwanza na mikoa ya jirani. Wakati tunaanza nakumbuka kabisa, yani ukiangalia upande wa mapato ilikuwa takribani milioni 8 kwa mwaka, lakini leo hii tunazungumzia zaidi ya bilioni 200.
Okay.
Kadhalika kwa upande wa idadi ya wageni, tulianza na idadi ndogo sana, lakini leo hii tunazungumzia zaidi ya wageni 20,000 kwa mwaka, na sehemu kubwa naweza kusema asilimia 90 ni wageni wa ndani. Kwa hiyo hifadhi kwa maana ya mwenendo wa ukuaji upande wa wageni na mapato kuna mwendeleo mkubwa sana.
Na haya mafanikio kwa namna moja ama nyingine naweza ukasema yamesababishwa na nini hasa huu mwamko wa watu kuja kutembelea? Kwa sababu mara kadhaa miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunalalamika sana watu hawatembelei vivutio. Sasa hivi asilimia 90 umesema ni wazawa. Nadhani nini kimechagiza?
Ninaweza kusema huu mwitikio mkubwa unachangiwa sana na jitihada zinazoendelea za shirika letu, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhamasisha na kutoa elimu ya umuhimu kwanza wa uhifadhi, lakini pili umuhimu wa utalii, kwamba watu wengi walikuwa na ile dhana utalii unawahusu tu wageni wa nje, lakini wakasahau utalii ni kwa mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu, kwa sababu ndani ya utalii kuna kujifunza, ndani ya utalii kuna kuburudika, ndani ya utalii kuna kupumzika, lakini ndani ya utalii kuna kukutana na watu wapya. Lile neno lenu vijana mnasema kuna kuconnect na kunetwork. Kwa hiyo hii imesaidia sana, lakini kingine niseme utandawazi. Wakati ule ulikuwa tunatumia zaidi TV, redio na kwenda mguu kwa mguu.
Lakini sasa kuna hii mitandao ya kijamii ambayo inarahisisha sana kufikisha taarifa na hasa kwa hiki kizazi tulichonacho. Kwa hiyo hiyo nayo kwa maana ya teknolojia inatusaidia sana kufikisha yale mambo ambayo tunatamani yawafikie Watanzania kuhusiana na swala zima la utalii pamoja na uhifadhi.
Kuelekea siku ya wanawake, tumekuwa na mfululizo wa kualika wakina mama mashujaa wengi hapa kwa ajili ya kupata kujua kile ambacho wanakifahamu na wamejiandaa kwa ajili ya kilele cha siku ya wanawake. Sasa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane bila shaka, na ikiwa pia chini ya uongozi wa mwanamke hapa, kuna kitu ambacho pengine na nyie mmeona kwamba kinafaa kufanywa katika kilele hiki. Karibu.
Asante. Labda niseme kwanza, sisi kama Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane kwa miaka 3 mfululizo sasa tumehakikisha tunaandaa kitu cha kitofauti sana kwa ajili ya kusherehekea siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, hata mwaka huu tuko katika mwendelezo ule ule, lakini mwaka huu tumeandaa kitu cha kitofauti kabisa.
Ndio. Kitu gani?
Mwaka huu tumeandaa mtoko maalum kwa ajili ya wanawake wanaotoka kanda ya Ziwa na hata na mikoa mingine, inaenda kwa jina la Bata la Saanane na Wanawake.
Ndio.
Mtoko huu ni maalum kabisa kuhakikisha wanawake wanafurahi, na labda niseme tu ni utalii wa matukio wa kutalii ndani ya ziwa, na kwa mara ya kwanza tunakwenda kutumia meli mpya kabisa ambayo ni ya kipekee, naweza kusema Afrika Mashariki, kama ambavyo tumekuwa tukiambiwa, meli inayoenda kwa jina la MV New Mwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanawake wameandaliwa mtoko huo, na tutatumia meli hiyo ya MV New Mwanza kupata vionjo vya kitofauti kabisa ambavyo ni sehemu ya utalii.
Unatamani sana wewe kidume, ile meli ushaipanda kwanza?
Hiyo ni siku ya wanawake. Hili tukio la
Lakini
Dada,
wanawake.
tunaruhusu
sisi.
Wanaume hapa.
hata wanaume, tunaruhusu hata wanaume.
Shida hii, shida.
Ni kweli ni siku ya wanawake, lakini tumetoa nafasi kabisa kwa wanaume wanaotaka kushiriki na sisi, na wao wanakaribishwa.
Na hapa ndo ukakasi unapokuja. Sasa mtoko wa wanawake naye umo.
Alafu sasa kuna wengine na inabidi tuje, tunaweza tukawacha hata wenzetu nyumbani tukaja sisi wenyewe kuja kuangalia walau kuburudika.
Haina shida, ndio support yenyewe. Kwa nini waache sasa? Si ndio uje naye iwe wewe, ile siku ni ya kumsherehekea mwanamke.
Sisi tunakuja kuona wengine wanaofurahi.
Sasa unamwachaje tena nyumbani? Awe tutakukimbiza.
Kama namuona je. Okay.
Kuna umuhimu kiasi gani wa kuwa na tukio kama hili?
Sawa.
Pengine lengo hasa, pengine mlilenga nini? Pengine kuongeza hamasa kwa wanawake ama ni nini hasa mlikilenga hapa?
Kama nilivyosema, sisi kila mwaka tunasherehekea siku ya wanawake duniani, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha huyu mwanamke anapata fursa ya kujipongeza.
Ndio. Ndio.
Anapata fursa ya kujipongeza. Kwa hiyo tunapokutana maanake tunapongezana, lakini pia anapata fursa ya kuburudika.
Okay.
Sisi kama watu wa utalii, manake moja ya vitu ambavyo tunahakikisha tunavifanya na kuhamasisha ni watu kupata nafasi ya utulivu nje ya majukumu yake ya kila siku, nje ya kazi zake za kila siku.
Ndio. Ndio.
Anapata siku maalum ya kufurahi, ya kujipongeza, ya kutafakari yale ambayo Mungu amemsaidia akaweza kuyafanya katika kipindi fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tukija kwa upande wa mapato, basi ni muda wake na yeye angalau kutumia kile ambacho amekuwa kikihangaikia.
Okay.
Mimi huwa napenda kusema sio kila hela jamani ni ya kupeleka rejesho la kikoba, au sio kila pesa ni ya kununua nondo. Hata kwenu wanaume lazima tukumbuke kuweka akiba ya pesa ambayo itatusaidia kukaa mahali kwa utulivu, kupumzika, kutafakari na kupata nguvu mpya ya kuendelea na yale ambayo yako katika malengo yako.
Yeah. Ndio. Nimependa sana hiyo. Ndugu yangu anasema kwamba hela yote ni kwa ajili tu ya changa. Nakumbuka kiongozi mmoja pia aliwahi kusema kwamba hela kama unaitafuta, tenga hela kwa ajili ya kuila, yani enjoy you fly. Kwa hiyo kina mama bila shaka kesho itakuwa mambo mazuri.
Au ndo 50,000 ya ujenzi kujenga nyumba, kula.
Hiyo siku acha mambo yako bwana, wewe lazima utenge hela kwa ajili yako ili uile hela uifurahie na ujipe pole pia.
Ni mipango muhimu. Ndio.
Sawa. Mwanamke huyu ambaye tunamwangalia sasa, ambaye kilele chake ni kesho kutwa, ana nafasi gani katika uhifadhi?
Swali zuri sana. Mtakubaliana na mimi na sio kwa upendeleo.
Ndio. Ndio.
Katika familia mwanamke hana tofauti na waziri mkuu.
Eh?
Ndiyo. Maana waziri mkuu ndio mtendaji mkuu, si ndio?
Okay, yeah.
Sahihi.
Kwa hiyo mama katika familia ndio mtendaji mkuu, ndio mratibishaji.
Okay. Ni kweli.
Lakini mimi huwa napenda pia kusisitiza mama katika familia au jamii ni mwalimu, mama ni mlezi, mama ni mjenzi, lakini pia mama ndio mratibu wa shughuli nyingi za maendeleo za kimaadili ndani ya familia.
Ndio. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana kwenye swala la uhifadhi na utalii, kwa sababu huyu mama ndio anayetakiwa kujenga kizazi na jamii ambayo inatambua umuhimu wa kuhifadhi, anatambua umuhimu wa kutunza.
Ndio. Ndio.
Na nikisema uhifadhi na kutunza, sio tu mazingira kwa maana ya misitu, kuanzia pale ndani ya familia.
Ndio. Ndio.
Kama huyu mama atashindwa kuwafundisha watoto umuhimu wa mazingira yake kama usafi, tegemea kuwa na kizazi ambacho hakieleweki.
Ndio.
Usafi wa mazingira ya nyumbani, mazingira ya nyumbani ambapo sasa akili hiyo hiyo itaweza kwenda kutunza mazingira mengine nje ya familia, nje ya nyumbani. Kwa hiyo katika utalii mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kama nilivyosema ni mwalimu.
Ndio.
Mwanamke akielimishwa akaelewa umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya mambo tofauti tofauti ikiwemo utalii, tegemea atawatoa watoto wake out, tegemea atawatoa watoto wake kuwapeleka kwenda kutalii kwenye vivutio kwa lengo lile lile, tusisahau kujifunza, kunetwork, kuconnect, kuburudika, kupata sehemu ya utulivu na kuingiza vitu vipya nje ya vile ambavyo tumevizoea.
Ndio.
Sasa akiweza kufanya hivyo, maanake sisi kwetu tayari ni faida. Tutakuwa na uhakika wa kuwa na kizazi kinachothamini na kutambua umuhimu wa kuhifadhi, lakini pia umuhimu wa utalii.
Na ndio maana pia wamehusishwa pia kwenye bata hilo, eh?
Kabisa kabisa, ndiyo.
Mmewalenga wenyewe akina mama.
Mhifadhi, kwa huu muhimu ama hii nafasi, mchango mkubwa ambao wanawake wanao katika sekta hii ya utalii, kwa uzoefu wako upo pale Saanane, wanawake wanafahamu nafasi yao ama wanafahamu hiki ambacho umekizungumza hapa?
Ndugu mtangazaji, naweza nisiseme kwa 100% na ndio maana sisi tupo
Okay.
Ndio.
kuendelea kuelimisha, lakini ninachojua asilimia kubwa kabisa wanawake wanajua nafasi zao, wanajua nafasi zao katika familia, na ndio maana huwa tunasema bila sisi hii dunia ingekuwa ni kitu kingine.
Okay.
Lakini pia katika familia wewe ni shahidi, kama hakuna mwanamke kwenye hiyo nyumba ni matatizo, ni janga. Kwa hiyo naweza nikasema watakuwa wanafahamu, lakini sasa kwa ukubwa gani na kwenye sekta tofauti tofauti, hiyo itakuwa inatofautiana kwa mtu na mtu, na ndio maana sisi tupo kuendelea kuelimisha hawa wanawake kujua nafasi zao, lakini pia kutambua thamani zao ndani ya dunia hii, ili waweze kuzisimamia na waweze kufanya yale ambayo wanatarajiwa kuyafanya na kuifanya sasa dunia sehemu salama.
Sahihi.
Ukiangalia kwenye utalii kuna fursa nyingi sana na ajira nyingi. Nitaka kujua sasa wanawake wana nafasi gani katika kushiriki moja kwa moja kwanza kwenye hizi ajira, lakini pia kupitia ajira hizi na fursa hizi wanaendeleza uhifadhi, lakini pia mazuri yaliyopo katika sekta ya utalii nchini.
Kwa kweli mazuri yaliyopo katika sekta ya utalii ni mengi. Tunasema ule mnyororo wa thamani wa utalii.
Ndio, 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 ndio.
Kwa mfano, nitoe mfano wa thamani ya utalii, yani mnyororo wa thamani wa utalii. Tuseme mgeni ameshuka pale airport, amefanya booking zake zote, ameshuka pale airport Dar es Salaam au Kia.
Ndio, ndio.
Ina maana mnyororo wa thamani wa utalii unaanzia pale.
Yes.
Kuanzia airport tunapata mapato. Kuanzia mwenye eneo la malazi accommodation anapata mapato.
Ndio, ndio.
Kuanzia anayeuza chakula kwenye ile hoteli, wale wafanyakazi, mpaka kufika kwa mtu ambaye ni mkulima, ni mchuuzi.
Ndio, ndio.
Maana kila mmoja anapata hiyo nafasi ya kukutana na faida ya utalii. Kwa hiyo ukiangalia sasa, akina mama wengi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kati ya hizo nilizozitaja na nyingine ambazo sijazitaja. Ukiangalia wananufaika sana kwa sababu ninyi wanaume kuna vitu ambavyo vingi mnaviona kama havina thamani.
Ndio.
Ukienda kwa mfano, nichukulie eneo ambalo ni maarufu Mto wa Mbu kule mkoa, yes, ni Manyara, wilaya ya Monduli.
Ndio. Nani, ni Manyara ni wapi kule?
Pale utakuta kuna kina mama wanaouza mboga mboga, kuna kina mama wanaouza matunda, kuna kina mama wanaouza vinyago, kuna wenye saluni, kuna wenye kupika vyakula vya asili.
Ndio.
Hivyo vyote vinamnufaisha mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo tunavyoendelea kuwaelimisha, maanake sasa hata maeneo tofauti, huo ni mfano tu nimetoa, lakini ina maana tukiwa hapa Mwanza, wageni wanaokuja, na tukumbuke tunapozungumzia watalii ni wote wanaotoka nje ya nchi na wanaotoka ndani ya nchi yetu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wageni wanaotoka kwa mfano Dar es Salaam na mikoa mingine kuja Mwanza, wanalala, wanakula, wananunua samaki, wananunua dagaa. Tunarudi kwenye uchumi wa bluu sasa.
Ndio.
Huko kote ukiangalia asilimia kubwa ni wanawake. Kwa hiyo moja kwa moja wananufaika na utalii. Lakini tukirudi kwenye swala la uhifadhi, maanake ni lazima tuhakikishe Ziwa Victoria linaendelea kuwepo ili huu uchumi wa bluu uwe halisi sasa na kwa vizazi vingine vyote. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kunufaika na wananufaika kwa kutokana na huo mnyororo wa thamani wa utalii kama nilivyoeleza.
Mimi naomba nikurudishe kidogo kwenye hii hifadhi ya Saanane. Tumeizungumza hapa, Bernard na mimi tumeshawahi kufika, lakini najua ama naamini kuna watu hawajawahi kufika katika hifadhi ya Saanane.
Kabisa kabisa.
Pengine tupe picha ya ndani ya hifadhi, kuna vivutio vya aina gani?
Nashukuru sana. Kama ulivyosema ni kweli wako watu wengi ambao hata hapa Mwanza, hata hapa Star TV naamini hawajafika Mwanza, hawajafika kisiwa cha Saanane. Lakini naomba niseme hifadhi yetu ya kisiwa cha Saanane ni kwanza ni hifadhi pekee iliyoko katika jiji, sio la Mwanza, yani katika majiji ukitembea
Yeah.
Hiyo ni kweli.
ni hifadhi pekee. Kwa hiyo naweza kusema tuanze kwanza, inafikika kirahisi,
Ambapo kwenye jiji.
Okay.
hauhitaji mawazo. Samahani. Lakini hifadhi yetu ni kati ya hifadhi ambazo zina mandhari nzuri na za kuvutia. Ukianza tu kile kitendo cha kupanda boti, wako watu wengi wanahangaika na mihangaiko ya kila siku kwenye magari. Unapopanda boti ni aina ya usafiri wa tofauti sana. Unapata kuwa na utulivu ukiwa ndani ya maji na kuendelea kumtafakari Mungu kwamba hivi inakuwaje napita juu ya maji. Lakini unapofika ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Saanane utajionea vivutio mbalimbali wakiwemo wanyama. Sisi tuna simba ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Saanane ambao hupati mahangaiko yoyote kuwaona, yaani ukifika tu ni uhakika. Lakini tuna wanyama kama nyumbu, wale ambao watu wanaenda kuangalia Serengeti, hata sisi tunao.
Okay.
Tuna swala pala, lakini tuna tumbili kama alivyosema Ben kwamba anawapenda, lakini tuna dikidiki, tuna mbuzi mawe, tuna aina mbalimbali za ndege zaidi ya aina 70, lakini wakiwemo pia ndege tausi ambao tunao pale ndani ya hifadhi, na tuna wanyama wadogo wadogo kama pimbi, tuna hawa mijusi, lakini mamba pia wanaonekana ukiwa ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Saanane.
Washikaji zangu.
Lakini sio hivyo tu, hifadhi yetu ni tofauti sana na hifadhi nyingine. Ule utalii wa kutembea moja kwa moja, tunasema kwa neno zuri la Kiingereza hiking, ni matembezi ya kukwea vilima.
Okay.
Kwa hiyo kwa kufanya vile, ina maana pia inakupima afya yako, lakini pia inakuongezea kuboresha afya yako. Unapotembea kule ndani ya hifadhi mpaka unapomaliza ile mizunguko, ukirudi wewe ni mtu mpya kabisa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vivutio tulivyonavyo. Lakini pia ndani ya hifadhi tuna eneo zuri sana ambalo tunalitumia kwa ajili ya utalii wa matukio. Mtu unataka kufanya harusi, tuache, sio lazima kwenye majengo ya simenti. Njoo kwenye maeneo ya asili, unafanya harusi yako mahali ambapo na ziwa linaonekana, upepo mwanana, ni kitu cha tofauti sana. Na matukio mengine kama engagement, watu wanataka kuvalishana pete za uchumba, tuna maeneo mazuri sana ambayo hayako mahali popote. Kuna eneo linaitwa Secret Corner, yani pale ni nyie wawili na Mungu wenu, na hiyo ndoa lazima idumu.
Okay.
Lakini pia tunaweza kufanya michezo, mnataka kufanya team building ndani ya hifadhi yetu inawezekana kabisa. Pale mnapata namna ya kushikamana zaidi na kuboresha ushirikiano na mshikamano. Lakini pia tuna maeneo ya kulaza wageni kwa maana ya kupiga kambi za jumuiya, yani public campsite. Lakini pia tuna mahema ya kudumu, tented camp, nzuri sana. Kwa hiyo umechoka, unataka eneo la utulivu la kuandaa vipindi vyako ambavyo vitakuwa vya kitofauti, Saanane ni mahali sahihi.
Sawa.
Hongera sana, na ni vitu ambavyo Watanzania wanatakiwa kuvifahamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza pato la taifa kupitia utalii, hususani utalii wa ndani.
Ndio.
Usikae tu nyumbani, ila siku umezoea kwenda kwenye mahoteli sijui na nini na nini hapa mjini na wapi wapi. Nenda kule katuliza akili yako kama alivyosema hapa ndugu yetu vizuri kabisa. Watu wote wanaruhusiwa kushiriki kwenye, tulianza pale kuchombeza mimi na ndugu yangu kwamba vidume na sisi tutaingia tu hivyo hivyo. Wengine labda wanataka kuja na watoto wanahitaji kuwa
Shida bado anasema wanawake oye, na wewe upo katikati.
sasa ukapigwa clip pale, oi.
Tunaona tushangilia, maanake hili inamaanisha sisi.
Na wewe unaitikaje sasa?
Sitikii.
Naitikia oye jamani, maana umesema wanawake hoye.
Mimi nacheka tu kidogo.
Wanawake safi.
Unasema safi.
Au umekaa kwenye kile kikundi, nyie wanawake hapo naomba mwache kelele na wewe umo.
Wapiga ule wimbo wanawake na maendeleo umo tu. I say. Sawa. Karibu wote, mtu yote anaruhusiwa kushiriki au ni wakina mama tu?
Watu wote wanaruhusiwa kushiriki.
Okay.
Ni kweli tumeandaa kwa ajili ya wanawake, lakini watu wote wanaruhusiwa kushiriki kwa kiingilio nafuu kabisa cha shilingi 50,000 tu, na ndani ya 50,000 hiyo utapanda MV New Mwanza, utaburudika kwa burudani mbalimbali zilizoandaliwa, utakula, utakunywa na elimu juu, kwa sababu huu mtoko tumeufanya wa kitofauti kabisa.
Okay. Ndio.
Yaani watu hawaji tu kula, kunywa na kushangilia, hapana.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na nafasi ya kupata mawili matatu kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao tumewaandaa, ili hawa wanawake waondoke pia na elimu ambayo itakwenda kuwasaidia katika maisha siku za usoni, ikiwemo tutakuwa na daktari bingwa kabisa wa changamoto za afya ya akili. Na unajua wanawake tuna mambo mengi, tunajishughulisha na mambo mengi, na hivi karibuni ni kama mnatuachia achia. Kwa hiyo wanahitaji kuambiwa vitu gani vitawasaidia wasikumbane na sonona.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kutakuwa pia na elimu zitakazotolewa.
Sawa. Nilitaka pia kujua, maanake unajua mambo ya wanawake bwana, kuna mambo mengi sana mle na codes zinakuwa nyingi sana. Sasa kuna dress code, kuna mavazi maalum ambayo anatakiwa kuvaa.
Lazima, lazima, yani lazima. Sisi bwana, kwenye huu mtoko wa bata la Saanane na wanawake, dress code ni full white.
Ndio.
Yani tutakuwa tuna metameta. Si ndio kupumzika, ukienda na marangi sijui nyeusi nini tena unaanza kuona like uko wapi.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Lakini sisi vazi la siku ya kesho ni vazi nyeupe. Ndio. Ni rangi nyeupe.
Wanawake na kama malaika
Ndio, na ndio sisi ni malaika wenyewe.
wanashangaa na huyu bwana yumo tu.
Nimevaa vazi langu jeupe.
Hii ni jambo la wanawake.
Zipo nguo zenu bwana ambazo ni nyeupe
Wanaume tuachie wanawake waende wakaenjoy wakale bata safi.
Hivi mhifadhi, tumezungumza kwa upana hapa tukihusianisha wanawake na sekta hii ya utalii.
kabisa, watu waruhusiwe.
Unadhani ni kwa nini mwanamke anapaswa kushirikishwa kikamilifu kwenye sekta ya utalii hususan katika masuala ya uhifadhi na mambo kadha wa kadha?
Mwanamke anahitajika kushirikishwa kikamilifu kama nilivyosema, yeye akiwa ni mratibu kwenye familia, akiwa ni mjenzi na ni mwalimu. Lakini pia ukumbuke tunapokuja kwenye matumizi ya rasilimali za misitu, mwanamke pia anahusika moja kwa moja, maana lazima ahakikishe chakula kiko nyumbani kwake. Na chakula hakipikwi tu, hakitokei tu, lazima kipikwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamhusisha mwanamke katika masuala mazima ya uhifadhi, nikianza na hilo la matumizi ya nishati, nikizungumzia kuanzia kijijini mpaka mjini. Kwa hiyo tunapomshirikisha mwanamke katika masuala ya uhifadhi na utalii ni pamoja na kumpatia elimu sahihi ya nini atumie kwenye masuala kwa mfano ya upishi, kwa maana ya nishati safi, kwa sababu bila hivyo hii misitu itaangamia. Mwanamke akijua umuhimu wa nishati safi, manake yeye atakuwa wa kwanza kuacha kutumia mkaa, yeye atakuwa wa kwanza kuacha kutumia kuni, na hapo tutakuwa tumenusuru misitu yetu. Lakini tukirudi tena, nimesema mwanamke ni mwalimu.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kadiri anapoelewa changamoto za kimazingira, maanake unajua tunaposema uhifadhi sio tu kuhifadhi miti, kuna masuala ya udhibiti wa taka na tunajua madhara ya taka.
Ndio, ndio.
Sasa huyu mwanamke tunapomshirikisha kwenye uhifadhi ni pamoja na kipengele hicho cha udhibiti wa taka. Atakapomfundisha mtoto na familia yake jinsi ambavyo taka zinatakiwa kuhifadhiwa, ikiwemo ile tunasema matumizi Marudio ya matumizi ya taka, recycling, reuse.
Exactly.
Akifundishwa vizuri huyu mwanamke, manake hawa watoto watakuwa wakijua kwamba kumbe hizi karatasi badala ya kwenda kuzitupa jalalani tunaweza tena kuzitengenezea mkaa, tunaweza tena kuzitengenezea mapambo. Atajua haya makopo kumbe hayataki kwenda jalalani, tunaweza tukayageuza matumizi. Sasa hayo nimetaja ni maeneo mawili, maeneo ya utunzaji wa mazingira kwa maana ya misitu. Tumekuja kwenye upande wa udhibiti wa taka. Sasa imagine huyu mama amefundisha familia yake, wanawake 1000 wamefundisha familia zao kwenye eneo hilo. Wanawake hao kumbe, kumbuka wako mashuleni ni walimu. Walimu wamepewa semina katika eneo hilo la utunzaji wa mazingira kwa maana ya misitu, usafi, usimamizi wa taka, wakafundisha wanafunzi 1000. Tayari tumeshaifanya Tanzania imekuwa salama, tayari tumeshaifanya dunia imekuwa salama. Hizi changamoto za mabadiliko tabia nchi zinachangiwa na mambo mengi. Kwa hiyo hawa wanawake wakiwa wamefahamu, tukirudi pia kwenye eneo la ukulima, tunalima, tunasema kilimo ambacho sio endelevu, lakini huyu mwanamke ambaye pia sehemu kubwa yuko kwenye jembe akifundishwa kilimo endelevu, manake hutategemea udongo, sijui mbolea zimeenda kwenye maji, manake atakuwa amelima kile kilimo ambacho kinasaidia kuondoa au kupunguza mmomonyoko, na hivyo ina maana mito yetu, maziwa yetu yatakuwa salama.
Okay.
Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani huyu mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye masuala mazima ya uhifadhi, lakini kama na kwenye utalii kama nilivyosema awali.
Okay.
Hivyo tunahitaji sana sana kuhakikisha anapata elimu sahihi ili aweze kutusaidia kuisambaza na hivyo kuokoa mazingira, lakini kufanya swala zima la uhifadhi na utalii linaeleweka umuhimu wake.
Okay. Na mwanzoni ulizungumza, ulitoa mfano wa mto wa Mbu kwa namna ambavyo wanawake na wananchi wananufaika kupitia mnyororo wa thamani swadakta.
Na ule mnyororo wa thamani wa utalii.
Sasa nataka kuileta kwa kisiwa cha Saanane ambako wewe unatokea.
Sahihi kabisa.
Uwepo kisiwa hichi katikati ya jiji kama ambavyo tumezungumza unawanufaisha wananchi kwa kiasi gani?
Ndio. Kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza labda niseme ni kwa sababu kipindi chetu kimekita zaidi kwenye siku ya wanawake, lakini labda niseme pia kisiwa cha Saanane kilianzishwa, moja ya sababu ni ule umuhimu wa kiikolojia, ambapo ni eneo muhimu sana la utunzaji na uhifadhi wa mazalia ya samaki.
Okay.
Kisiwa cha Saanane, tuna kisiwa pia cha Rubondo kule Geita. Sasa ninaposema utunzaji na uhifadhi wa mazalia ya samaki, maanake ni kwamba sisi kama hifadhi za taifa, maeneo yetu ni yale ambayo huruhusiwi kufanya shughuli zozote za kijamii. Maanake ni kwamba ni kweli Ziwa Victoria lina maeneo mengi ya mazalia ya samaki, lakini ni yale ambayo msimu huu umefungwa, msimu huu yamefunguliwa. Sisi pale ni masaa 24, siku 7 za wiki na siku 365 za mwaka panahifadhiwa. Maanake ni kwamba upatikanaji wa samaki ndani ya Ziwa Victoria pia unachangiwa sana na uwepo wa kisiwa cha Saanane.
Yeah.
Na unakumbuka mwanzoni nilikwambia wanaojishughulisha sana na masuala ya samaki kwa maana uchuuzi, hiyo kukaanga, kukausha dagaa ni
Okay.
Kina mama.
wanawake sehemu kubwa. Kwa hiyo pia tayari hapo wameshapata manufaa ya uwepo wa kisiwa cha Saanane.
Ndio.
Lakini tukirudi sasa kwenye mambo mengine kama tulivyozungumzia Mto wa Mbu, sisi kama Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane tuna kitengo pia cha mahusiano ya jamii, ambapo kazi yetu kubwa ni kuelimisha jamii masuala mbalimbali ya uhifadhi, lakini kwa upande wa utalii ni kuwaelimisha na kuwaonyesha fursa zilizopo ambazo wanaweza kunufaika nazo kutokana na utalii. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi tukianzia mashuleni, vyuoni, lakini kwa vikundi mbalimbali vya kina mama. Hata hivi ninavyoongea sasa, tuna programu ambayo inaendelea kwa kushirikiana na taasisi ambayo sio ya kiserikali inaitwa Sisi na Mwanamke Foundation, kutoa mafunzo ambayo ni moja kwa moja analenga kumuongezea thamani mwanamke kwenye biashara anayoifanya, ikiwemo masuala ya huduma bora kwa wateja. Unajua hata wanaouza dagaa wanatakiwa wafundishwe huduma bora kwa wateja, ajue ni jinsi gani anatakiwa kumhudumia mteja wake.
Okay.
Tunafanya hiyo kazi, lakini pia anatakiwa afundishwe namna nzuri ya kufungasha bidhaa zake ili ziweze kuvutia, namna nzuri ya kutafuta masoko. Kwa Kwa hiyo kupitia kisiwa cha Saanane tunafanya hiyo kazi kupitia idara ya utalii, lakini kupitia kitengo cha mahusiano ya jamii. Kwa hiyo moja kwa moja utaona hayo ni manufaa wanayapata kupitia uwepo wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane.
Okay.
Natamani kujua walau kwa haraka haraka kidogo, wakati tukielekea elekea ukingoni, mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba vijana wengi hasa wa kike wanaingia kwenye masuala ya utalii pamoja na uhifadhi?
Nashukuru sana. Sisi kama nilivyosema tuna kitengo cha mahusiano ya jamii na moja ya kazi yetu ni kutoa elimu na kutumia utaalamu tulionao kama wahifadhi kuwaelimisha na kuwasaidia.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Moja ya vitu ambavyo tunavifanya tunapokwenda kwenye makongamano, kwenye vipindi vyetu vya kawaida vinavyoendana na shughuli zetu kwenye mashule ni pamoja na kuwaonyesha fursa zilizoko katika tasnia ya uhifadhi na utalii na nini wanaweza kufanya ili siku moja sisi tunapoondoka basi na wao waweze kuwa katika nafasi tunazozifanya.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sio hivyo tu, tunapokwenda kwenye vyuo vikuu vinavyotoa taaluma ya utalii, tunaendelea kuwaelimisha na kuwatia moyo na kuwaonyesha ni vitu gani hasa wanatakiwa waviwekee mkazo ili waje wawe wahifadhi wazuri, lakini waje kuwa waelimishaji wazuri sana katika maeneo ya utalii.
Ndio.
Hiyo ni kwa upande wa vyuo na mashule. Lakini kwa ujumla wake sasa, unajua inapokuja kwenye swala la mtu kuchagua anataka kufanya nini, ni lazima pia tumsaidie kutambua yeye anapenda nini.
Ndio, yeah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapokwenda kwenye yale mashule, moja ya vitu pia tunavyovifanya ni kuhakikisha tunawasaidia wanafunzi kujua wamebeba nini, wamebeba vipawa gani, ili wasikosee pia katika kuchagua kipi waendelee nacho.
Ndio.
Unajua tumekuja kugundua pia watu wengi sana wanakwenda kwenye tasnia fulani sio kwa sababu anapenda, ila kwa sababu labda ameona ina unafuu, na matokeo yake sasa hawezi kufanya ile kazi vizuri.
Ndio. Ndio.
Maanake lazima mtu ufanye kile unachokipenda ndio utakifanya kwa ufasaha. Kwa hiyo sio pia sisi kama hifadhi kupitia kitengo cha mahusiano ya jamii tunasaidia sana kufanya hilo zoezi la kuwafanya watu watambue wao wanatakiwa kuelekea wapi.
Ndio. Inawezekana kuna mtu mwingine anatamani kuja kutembelea, lakini labda kwa wakati wake tu, kutembelea pale Saanane.
Bila shaka.
Ndio.
Anaweza akapata vipi taarifa za ushiriki, pengine labda utaratibu, namna ya kuja pale?
Sahihi kabisa. Nitatoa namba yangu pale mwishoni, lakini sisi kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tumezindua TANAPA Go App, yani tunahitaji kwa Kiswahili ambayo ni app, yes, ambayo atakwenda
Okay. Okay. Ni app eh? Kiswahili cha app ni nini?
Mara nyingi huwa inatumika kwa ni application. Kwa app mtu anaelewa vizuri.
Wewe kwa Kiswahili.
Kwa ukimtajia Kiswahili
Bwana wewe, ile
kwamba
anaelewa.
kamusi ulionayo.
Tanzania wote sasa.
Kwa hiyo ukisema
Sawa, ni app.
Kwa hiyo tuna
umtajie Kiswahili sanifu,
Mtu akisikia okay.
TANAPA Go App, tuna TANAPA Go App. Ukienda kwenye Google Play Store, ukienda kwenye Apple Store, unaweza kupakua pale hifadhi zote, taarifa zote ziko pale, ambapo utaweza kujua kama unataka kwenda Serengeti, unataka kwenda wapi.
Ndio. Okay.
Lakini kwa Saanane sasa na yenyewe pia ipo, ila sisi tunapatikana mtaa wa Capri Point karibu na Tilapia Hoteli, ndio ofisi zetu ziko pale.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini pia tuna page kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram.
Ndio.
Ukiingia pia kule utakuta taarifa zetu zote zinapatikana.
Kwa sababu manake unajua bahati haiji mara mbili. Taja tu, patie namba tu.
Sawa kabisa. Namba yangu
Mtazamaji sasa usije ukampigia Dula au ukampigia BJ kwamba bwana nikitaka kwenda inakuwaje bwana, utaratibu upoje? Sisi tunaweza tukawa mawinga. Sasa dada yupo hapa moja kwa moja, hebu wapatie mawasiliano moja kwa moja licha ya mitandao ya kijamii waweze kupata moja kwa moja.
namba yangu ni 0784 444 100.
Ndio.
Nitarudia 0784 444 100.
Ndio. Tena namba nyepesi kweli kweli, 07 4 4 4.
Namba ina 84 444 100 mwisho.
Aisee, namba nzuri uliwaambia wakuchagulie.
Kwa ajili ya masuala ya kuwasiliana kwa haraka, utalii unatakiwa dakika moja
Okay, chap chap. Mpigie simu, mwandikie ujumbe mfupi, muulize utaratibu wote kama unataka kwenda pale na familia, kikundi cha watu, unataka kwenda kufunga ndoa, manake mna mambo yenu, lakini sasa wakati mnaelekea kule mzee mkatupana ziwani jamani.
kabisa.
Mkifika kule mkirudi mmekuwa wapya kabisa, yani mmemaliza migogoro yenu.
Hamna kabisa.
Ila niwepo mimi pembeni pale, pembeni yenu pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
wewe mlinzi, wewe ni mlinzi.
Rudia tena kwa mara nyingine.
Namba 0784 444 100.
Irudie. Sawa.
Natamani kufahamu hili Hii shughuli utanijibu kwa pamoja. Inaanza saa ngapi alafu itahitimishwa saa ngapi? Lakini pia kwa sababu nakumbuka sasa hivi tupo kwenye Kwaresma na Ramadhani. Kutakuwa na sasa hii itategemea na mnamaliza muda gani. Kutakuwa na special kitu maalum kwa ajili ya hilo jambo mmezingatia?
Yaani ukisikia mahali kuna wanawake, kila kitu ni utaratibu.
Bwana
Okay.
Sisi tutaanza shughuli yetu saa 4 na
tumekwepa vidume
Okay.
tutaanzia pale eneo la ofisi za Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane, na tunatarajia kuhitimisha majira ya hivi saa 1 ni usiku,
jioni.
Jioni.
ni jioni eh? Na katika ule mpangilio wa menyu, yani tutaanza na vitu mbalimbali, lakini tutamalizia wote kwa pamoja na iftari ya kibabe.
Yeah, okay.
Yani iftari ya kibabe iko hii sasa, wala haitachagua, ni kwa wote, aliyefunga Kwaresma, aliyefunga Ramadhani na ambaye hajafunga. Yani tunasema kwamba mwanamke akirudi nyumbani sasa, kwa sababu ameshaacha mipango maalum nyumbani, basi na yeye aondoke amepata dina.
Hiyo nzuri. Bernard, bila shaka sasa. Najua hujafunga lakini shemeji hata ukimwambia aende.
Mimi niliposikia futari bana, si ni kwa nini naipenda ile kitu. Sina mimi siku hiyo nitajiita Rama.
Kwa sababu hufungi.
Nitajiita Rama siku hiyo.
Kobe la mchana.
Wasiofunga wengi wanapenda kula futari.
Au usinichagulie bana. Mimi siku hiyo lazima na mimi ni kwa kweli lazima.
Kwani Beni ni kobe la mchana?
Huyo. Huyo.
Sawa, pamoja na hayo watu wanakwenda kula bata, wanaenjoy, wanatoa stress, wanafanya nini.
Yeah.
Wala kwa ufupi tu ni ujumbe upi ambao utabaki, yani kwamba siku hii ilifanyika jambo fulani lakini ujumbe fulani ulifikia jamii. Karibu.
Ujumbe ambao tunaamini utabaki, kwanza nimesema tunatumia MV New Mwanza.
Yes.
Kwa hiyo wanawake watakuwa wamepata nafasi ya kipekee sana kupanda hiyo meli mpya na kuzijua fursa za uwepo wa hii meli katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tutakuwa na wale wataalamu wa TASHICO wataelezea fursa mbalimbali ambazo wanawake wataweza kuzitumia kupitia meli hiyo.
Hiyo nzuri sana na ndio. Ndio.
Lakini pia watafahamu kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Unajua kupanda ile meli unaweza hata ukaja na passport. Kama hujawahi kwenda huko Ulaya, Dubai, wapi, unakuja tu na passport yako ndani ya ile meli bwana, yani ni kama uko nje ya nchi.
Ni chombo kikubwa kweli kweli, alafu kizuri kweli.
Kwa hiyo ninaamini tutaacha alama na kujua ule utalii wa ziwani, kwa sababu moja ya mazao yetu katika hifadhi ya kisiwa cha Saanane ni zao la utalii wa ziwani, lake excursion au boat cruising kwa majina mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya tunafanya promotion ya aina hiyo ya utalii. Kwa hiyo kwa kupitia kwenye tukio hili, ina maana sisi tutaendelea kupata wateja watakuwa wameshajua utamu wa utalii wa ziwani. Lakini pia kingine kikubwa sana, tunataka kupitia tukio hili wanawake waweze kujitambua, kujipenda, kujithamini na kukaza buti sasa kuendelea kufanya kazi kwamba kumbe inawezekana
Ndio. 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 Sawa. Kwa hiyo mwanamke mwingine yeyote ambaye anatazama kipindi hiki alikuwa hajapata taarifa, ruksa kushiriki.
kabisa. Ruksa kushiriki wote, yani haijalishi unatoka Musoma, haijalishi na hapa tu nikwambie, ndugu Ben, wanawake tutakaokuwa nao siku ya kesho hawatoki tu Mwanza wala kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio. Okay. Nilitaka kuuliza hilo pia.
Tuna wanawake kutoka Arusha, tuna wanawake kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Yani watu wameona matangazo na kwa kweli tunawashukuru sana wanawake wamejitokeza.
Ndio. Na mimi naona nina marafiki wengi sana, rafiki zangu huwa wanaangalia kina Hadija, kina nani pale wanavyopost, kina Chelisa, naona kwamba hii kitu kwa kweli
Hii ni ya aina yake, haijawahi kutokea.
ni kina MC Vanilla rafiki zangu wale, naona kila siku wanapost ile kitu.
Hii kitu bwana sio ya kispoti.
Ni kitu kizito na sisi tutaingia tu hivyo hivyo.
Ni kitu ambacho kwa kweli ninatamani kila mwanamke asiwaze kukosa.
Sasa mimi natamani niende pale alafu niwe free, yani niwe naangalia tu, yani zile mbwembwe za kina mama zile yani.
Karibu, karibu.
Uende na mkeo, sio uangalie.
Ah, ukienda naye yule utakuwa uangalie pembeni.
Au labda hajaoa.
Kaoa huyu. Hivi mhifadhi, kutakuwa na, kwa sababu wanawake wengi watafika. Kutakuwa na sitaki kusema mgeni rasmi kwa sababu ni tukio.
Yeah.
Kutakuwa na pengine kuna kama ni kiongozi ama ni mwanamke ambaye
Ndio, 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 ndio.
Yeah.
anamshawishi kwenye jamii, watakuwepo watu wa namna hiyo.
Kabisa, kabisa. Labda niseme tu kwamba ndio maana nimesema ni tukio la kitofauti sana. Tutakuwa na wanawake viongozi, wageni maalum, lakini pia tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, na unajua meli iko kwenye wilaya yake.
Okay.
Yeah.
Na tutakuwa pia na viongozi wengine kutoka wilaya za jirani, nikiwa namaanisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala na viongozi wengine ambao tunatarajia wataconfirm kushiriki nasi.
Okay.
Lakini mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana ndio mgeni rasmi na ndio mwenye shughuli, naweza kusema hivyo.
Okay.
Makilagi yuko social sana yule. Kwa hiyo bila shaka watu watajiachia vizuri vizuri tu.
Kabisa kabisa. Watupe uzoefu.
Natamani kuona wewe ukijiachia hiyo kesho, hiyo siku sasa.
Mimi ndo mwenyewe.
Sawa, mtazamaji mwingine, ni tarehe ngapi tukio linafanyika?
Tukio linafanyika tarehe 7 ambayo ni siku ya kesho.
Okay, ni kesho kuanzia saa 4 asubuhi.
Yeah. Kuanzia saa 4 asubuhi tunakutana.
Lakini wakina mama wafike pale pengine kuanzia saa 2, saa 3.
Sio mbaya, ni siku yako, lakini kuanzia saa 4 wanatakiwa wameshafika pale kwenye eneo la ofisi, kwa sababu ule uzinduzi na neno la mgeni rasmi tutaanzia pale eneo la ofisini kupiga picha, kuvibe kidogo, afu baadaye tutaingia kwenye magari maalum kuelekea Mwanza South kwa ajili ya kupanda MV New Mwanza.
Okay. Uanze je mapema. Okay. Ndio, ndio. Yeah. Ile meli nzuri sana ile. Siku ile inazinduliwa, haikuwa siku ya kwanza kuipanda, lakini siku hiyo pia niliipanda nikaangalia mle ndani, kitu ambacho ama kwa hakika cha kihistoria sana nchini Tanzania. Sasa piga picha, mtu anatoka Arusha, anatoka maeneo ambapo aina hii ya usafiri kubwa kubwa njia ya maji haipo, lakini mtu mwingine anatoka labda kule, anatoka maeneo kama Singida, anatoka Shinyanga, anakuja hapo Tabora.
Haipo ndio.
Ni kitu ambacho kwa kweli ukipiga hata selfie, kina mama wanapenda sana kupiga picha, inabaki kwenye kumbukumbu. Lakini wakati unapiga ile picha una share, ni kwamba umeshare pia rasilimali za nchi, umesaidia pia katika kuzitangaza, kuwavutia wengine pia.
Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio.
Sawa, tunaelekea ukingoni. Pengine kuna lolote la ziada la kuambia watazamaji wetu kuja kutembelea Saanane, lakini pia siku hiyo ya kula bata kesho?
Nashukuru sana. Mimi naendelea kuwasisitiza wale wanawake ambao mpaka sasa hawajafanya malipo kwa ajili ya bata la Saanane na wanawake wafanye hivyo, kwa sababu watakuja kujuta, na sisi hatutaki kabisa wapitwe na hii siku.
Ndio.
Ni siku muhimu sana, ina ya kihistoria. Lakini ujumbe kwa ujumla kwa wanawake, wajue tu kwamba sisi tunaweza, sisi ni wathamani. Kwa hiyo ninatamani niwaambie ni wajibu wetu kujitambua ili familia na dunia iwe salama, lakini tujipende, kujithamini, na ndipo tutaweza kujituma na kufanya kazi kwa bidii na kuleta mabadiliko na maendeleo ndani ya nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi. Na mwisho kabisa, ninawakaribisha sana kutembelea Hifadhi ya Taifa Kisiwa cha Saanane ambayo haihitaji mambo mengi kwa sababu inafikika kirahisi, gharama zetu ni nafuu sana, namba ya simu nimetoa.
Ndio. Ndio.
Wao tu wanachotakiwa ni kuhakikisha wana mipango sahihi, na moja ya hiyo mipango sahihi ni kuwa na akiba kwa ajili ya kufanya utalii.
Unatunza malengo. Kwa mfano unapoingia mwaka usipange tu nitanunua kipande cha ardhi, sijui nitaoa, sijui nitafanya nini, nitalipia mdogo wangu ada na vitu.
Ndio.
Nakwambia wewe sasa unatenga kabisa kwamba kwa mwaka mzima nitakusanya labda 500,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na enjoy.
Ndio. Kabisa. Na inawezekana.
Enjoy. Naenda kule nakaa hata siku mbili, naenda sehemu nyingine pia na enjoy. Sasa wewe mwaka mzima unatafuta hivyo, watu tunaviacha, lakini starehe walau umefly kidogo,
Ndio.
Itabidi tuwashauri pia ambao watafika huko, hawa wanawake, itabidi wafanye na maandalizi nyumbani mapema.
umeenjoy.
Sije ukaenda kula bata alafu huko nyumbani baba
Hajapikiwa. Na mawasiliano tena.
unarudi huko usiku, changamoto inakuwepo.
Mawasiliano yangu ni 0784 444 100.
Okay.
Ndio.
Tunakushukuru sana, lakini nakumbusha tu pia kwamba hivi karibuni kuanzia tarehe 16 mpaka 19 tutakuwa na tamasha kubwa la utamaduni. Sasa nitakuja kugonga tena hodi kwako.
Karibu sana.
Tamasha kubwa la utamaduni leo Chief Hangaya Utamaduni Festival, na moja kati ya mambo makubwa zaidi, asilimia kama 75 hivi, ni kutangaza vivutio vya utalii nchini Tanzania, kutangaza utamaduni wetu mzuri sana wa Wasukuma, lakini pia mambo mazuri yaliyopo kanda ya Ziwa na kuweza kuyarithisha kwa kizazi cha sasa na kijacho. Kwa hiyo pia Saanane ikitangazwa mle kwenye ile tamasha na ukawepo mama pale, mambo ukayapiga vizuri katika mikoa yote minne, Mara, Mwanza, Kagera na Shinyanga, bila shaka mambo yatakwenda vizuri zaidi.
Nashukuru sana.
Nitakuja ofisini kwako.
Ninaamini tutashiriki. Karibu sana, tuyajenge.
Ndio. Nitashukuru sana.
Karibu sana.
Bila shaka tamasha hilo linafahamu utaratibu.
Hawa vijana Gen Z hawa wana shida sana. Nitaka kusema .com, .com na lolopita kabla ya hawa. Wana shida sana.
Kwa hiyo Athumani Kijenzi.
Huo utaratibu wa sasa mimi naujua.
Okay.
Sasa.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana na msisite kutualika wakati mwingine. Tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii masuala ya uhifadhi na utalii. Nafasi kama hizi kwetu ni muhimu sana.
Star TV ipo kwa ajili yenu.
Amina.
Ipo kwa ajili yenu, ipo kanda ya Ziwa na nyinyi mpo. Kwa hiyo muda wote tunagonga hodi na sisi tunakaribisha, unakuja unayasema kama ambao umeyasema kwa mustakabali wa taifa.
Nashukuru sana.
Sina la ziada.
Sawa, wakati tukikushukuru sana na tukiomba kina mama kwa kweli wajiunge kwa wingi. Ukimwelimisha mama, mama akinufaika, akiona mambo fulani, fursa zilizopo, dunia nzima imenufaika na hizo fursa. Mtazamaji, tunahitimisha sehemu yetu ya kwanza ya mjadala mkuu. Punde tutakuwa na mjadala wetu wa mwisho katika kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI. Bado upo nami Bernard James BJ pamoja na ndugu yangu Abdalla Othman. Tupumzike kidogo.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa.
Kipi cha haraka utajua wewe?
Mapenzi.
Ni wasimbe story ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
Ukatili.
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Kimya mshenzi wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako unaofanya huko.
Ni mke wangu alali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni.
Hata wana wa Israeli.
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na